Mambo ambayo yanaendelea kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza ni kinyume na matarajio ya kanisa kabisa. William Samoei Ruto amekuwa akifanya kinyume na vile ambavyo aliwaahidi wananchi pale kanisani mwaka wa 2022. Kanisa mpaka sasa hivi limekuja kujitokeza waziwazi na kuikashifu hii serikali ya William Samoei Ruto, hasa kuhusiana na haya matukio ya hivi punde, visa vya utekaji nyara kwa vijana wadogo ambao wamekuwa wakikejeli serikali ya William Samoei Ruto kupitia pale mitandaoni. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili, mtazamaji wangu, baada ya kufanya siasa wiki mzima kule Bonde la Ufa, William Samoei Ruto angalau amepata nafasi ya kuenda kufanya ibada yake kule jijini Nairobi, maeneo ya Dagoretti North. Mtazamaji, William Samoei Ruto siku kama ya leo haijakuwa ni rahisi kwake kubaini ni kanisa gani ambalo ataenda aweze kukubalika. Makanisa mengi yamekuja kujitenga na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Makanisa hayataki kuonekana ni kama yanamuunga mkono William Samoei Ruto kuendelea kuwanyanyasa wananchi na kuendelea kuwateka nyara vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakikashifu serikali ya Kenya Kwanza pale mtandaoni. Kuna makanisa kabisa yamekuwa yakizungumza hadharani yakimkashifu William Samoei Ruto. Makanisa yanamwambia William Samoei Ruto kwamba yeye ni muongo. William Samoei Ruto amekuwa akipeana ahadi ambazo hawezi akatimiza. Serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji wangu, kwa sasa imebandikwa jina la serikali ya fake promises, serikali ya mtu ambaye ni muongo, na ni jambo ambalo limekuja kuenea hata makanisani, hata wao wakaona kweli vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa ametuahidi pale mwaka wa 2022 ni kinyume na vile ambavyo anafanya, hadi hatimizi. Wananchi wanaendelea kulia, wanaendelea kuteswa, mali yao inaendelea kunyakuliwa, ardhi inachukuliwa, wengine wanafurushwa. Kwanza sasa hivi mtazamaji wangu, kuna hili jambo la dharura pale jijini Nairobi baada ya gavana wa jijini Nairobi Johnson Sakaja kusema ya kwamba wale hawkers wote walikuwa wanafanya biashara pale jijini Nairobi, kuanzia sasa hivi kuendelea mbele hawatoruhusiwa kufanya zile biashara zao, na ni jambo ambalo limeanza kuleta utata kwa sababu wale ambao walikuwa wanafanya biashara zao pale wameanza kujipanga kuingia kwenye maandamano kupinga huu uamuzi wa gavana wa Nairobi huyu Johnson Sakaja kuwakataza hawa wanabiashara wadogo wa hawking wasiendeleze zile biashara zao pale jijini Nairobi. Na mtazamaji, pia kuna mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakitendeka na mambo ambayo yamekuwa yakisemwa na viongozi ambao wako karibu na William Samoei Ruto kuhusiana na hatua ambazo huenda zikachukuliwa kwa vijana wa Gen Z ambao wanaonekana kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza pale mtandaoni. Mwaka uliopita tulishuhudia visa kadhaa vya utekaji nyara pale mwishoni mwa mwaka wa 2024, lakini kati ya wale sita ambao walikuwa wametekwa nyara ni watano tu ndio waliweza kuachiliwa, na kila uchao tunaendelea kupata ripoti ya kwamba kuna wananchi wanaendelea kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Jambo pia kanisa limekuja kusimama na kulipinga na kulikashifu. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia vile ambavyo huyu waziri wa usalama wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen alizungumza hapo jana kuhusiana na hatua ambazo zitachukuliwa kwa Wakenya ambao wanaendelea kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto pale mtandaoni na wataweza kufikishwa mahakamani ili waweze kushtakiwa. Hebu tazama ujumbe mtazamaji, alafu nitarudi na mengi zaidi ya kukufahamisha.
We will be very tough on following the law. Na nilisema jana, wewe mtoto yako achukue picha ya mtoto mwingine na atengeneze picha yenye mtoto mwingine ako katika jeneza na atumie mtoto wako, wewe utafurahia? Huyo mtoto anajaribu kusema nini? Sasa ametisha huyo mtoto mwenzako kumwambia nitakuweka kwa jeneza. And some people are debating with me. I did not go to school just the other day. I am a seasoned advocate, a lawyer of great repute. I understand what is freedom of speech, and I also understand what is crime and threats to commit a crime. We have enough crimes To charge you in the penal code. And we will not hesitate to do so because this country must operate under the law and order. And please, nobody can scare us about that. Mimi, I don't do politics anymore. Ile siasa tulikuwa tunafanya hapa kidogo kidogo, hapana. My job is to maintain law and order. And the team I work with are apolitical. And from now henceforth, you will be seeing apolitical Murkomen. And therefore, if you commit a crime, it doesn't matter whether you are my friend, you are my relative, you are my neighbor, we are going to make sure that the law takes its course and you must be held into account. Let us take you to court so that that judge can tell the country it's okay to take pictures of judges, of church leaders, of political leaders, of children, and put them in coffin and circulate, and that that is a country that we will have of that kind of disorder. But from the side of executive and from the side of law and order, we'll take our side. Let the judiciary determine whether they want a country that is full of disorder. And that we will not compromise. We must make sure that we move forward in that manner.
Na mtazamaji, hakuna serikali ambayo imewahi kukumbana na upinzani hapa nchini Kenya kama serikali ya Kenya Kwanza. Na laiti mtazamaji wangu, wale maadvisors wa William Samoei Ruto wangemwambia tu vizuri ni mambo gani ambayo anastahili kuyafanya. Wamwambie tu vizuri vile ambavyo ground inasema. Waache kumdanganya kwamba mambo ni mazuri ili hali wananchi wanaendelea kulalamika kuhusiana na uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Na hata ni jambo ambalo William Samoei Ruto yeye mwenyewe ameweza kulishuhudia katika hizi harakati zake za kuzuru sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Amekuwa akikuwa heckled, anafukuzwa, unapata wabunge wake wanakuwa heckled, magavana wake wanakuwa heckled mbele yake, kumaanisha kwamba wananchi hawafurahishwi na huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kuanzia juu mpaka chini. Wananchi hawajakuwa wakiona maendeleo ambayo waliahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza kuanzia pale mwaka wa 2022. Na hili hali hawa viongozi wamekuwa wakisimama juu ya magari, wanaanza kutusi wananchi, wanaanza kuzungumza vibaya kuhusiana na wananchi ambao walimpigia kura huyu William Samoei Ruto. Na wanatarajia tena ifikapo pale mwaka wa 2027 hao wananchi wasimame tena na serikali ya Kenya Kwanza. Ni jambo ambalo mtazamaji wangu halitakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kuchaguliwa tena endapo hatobadilisha vile ambavyo anaiongoza nchi ya Kenya. Yaani William Samoei Ruto imefikia kiwango mpaka anakataliwa na marais kutoka nchi zingine. Yaani hawana haja na yeye kabisa. Amebaki tu yeye na ni yeye mwenyewe hapa nchini Kenya. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.